Uweza wako ni mkuu, nasi watoto wako tunaendelea kuuhitaji huo kila wakati. Mfalme mkuu, Mwokozi Yesu, asante tena kwa siku hii tunapokaribia kumaliza wiki. Lihimidiwe jina lako na litukuzwe milele. Asante kwa uaminifu wako na rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja asikiae akapate kuponywa, kubarikiwa na kujazwa neema yako tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Rehema za Bwana Yesu ziwe pamoja na wewe na nguvu na uweza, na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Amina. Karibu tena tupokee neno la Mungu, tuendelee kumtukuza yeye anayetuamsha, anayetulinda, anayetusaidia. Barikiwa katika jina hilo la Yesu Kristo wakati wote na siku zote. Amen. Karibu tupokee neno la Mungu. Na neno la Mungu tutalipata kutoka kitabu kile cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza. Kumwamini Yesu ni kumtumikia. Kumwamini Yesu ni kumtumikia. Tunajifunza habari ya kumtumikia Bwana Yesu. Lakini tujue nini maana ya kumwamini Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu maana yake ni kumtumikia Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu ni kumtumikia Bwana Yesu. Kumwamini Mungu ni kumtumikia Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 12. Anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa muaminifu akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Amen. Na kwa kutokuwa na imani. Huyu ni Paulo aliyekuwa akiitwa hapo kwanza Sauli, ambaye alitesa watu, alipiga watu wa kanisa, alifanya mambo ya ujeuri, alifanya mambo mauaji, alifanya mateso mengi kwa watu wa Mungu au watumishi wa Mungu, kwa wanaomwamini Bwana Yesu Kristo. Na yeye anasema alifanya hivyo kwa ujinga, lakini alifanya hivyo kwa sababu alikuwa amuamini Bwana Yesu. Alitenda hayo kwa sababu alikuwa hamuamini Bwana Yesu, alikuwa hana imani na Bwana Yesu. Kwa hiyo alifanya hayo aliyoyafanya ambaye alikuwa ni mabaya, akatenda uovu huo alioutenda. Na hivyo anasema anamshukuru Yesu Kristo Bwana aliyemtia nguvu, aliyempa neema, aliyempa nafasi ya kumtumikia. Anatoa shukurani zake, ana moyo wa shukurani sasa kwamba anamtumikia Bwana Yesu na aliyemwezesha ni Bwana Yesu. Na anasema baada ya kumwamini Bwana Yesu akawa mtumishi wa Bwana Yesu. Hakuwa mtumishi wa jeuri tena, hakuwa mtumishi wa shetani tena. Alikuwa mtumishi wa shetani hapo kwanza. Sasa hawi mtumishi wa shetani tena kwa sababu anamwamini Yesu. Kwa kuwa sasa anamwamini Bwana Yesu, anaamua kumtumikia Bwana Yesu. Ameamua kuwa mtumishi wa Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu ni kuwa mtumishi wake Bwana Yesu. Katika Paulo hapa tunaona moja kwa moja kwamba kile kitendo cha kuingia sasa kuamini kumbe Yesu Kristo ni ndio, kumbe yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye Mungu. Jambo hilo, tendo hilo linasababisha yeye awe mtumishi wa Bwana Yesu, asiwe mtumishi wa shetani tena, asiwe mtumishi wa kutesa watu tena, asiwe mpigaji wa kuwapiga watu tena, asiwe tena mwenye kupoteza na mwenye kuzuia watu kumtumikia Mungu aliye hai, bali yeye anakuwa ni sehemu ya utumishi katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kumwamini Bwana Yesu ni kumtumikia Bwana Yesu. Huwezi kusema unamwamini Bwana Yesu halafu humtumikii. Kumtumikia Bwana Yesu ni kuruhusu akili, mwili, ufahamu, nafsi, maisha mazima yawe ndani ya utumishi, ndani ya Yesu Kristo, kufanya kile cha Mungu, Kutekeleza maagizo, kutekeleza wajibu unaostahili kwa Mungu, kufanya kazi ya Bwana, kutengeneza mazingira ambayo na wengine watamwamini Bwana Yesu, ni kuonyesha kwa vitendo, kwa maneno na kwa maisha mazima kwamba upo na unamwamini Yesu, unamtumikia Yesu, unafanya cha Mungu. Kufanya cha Mungu manake ni kumtumikia Mungu. Kufanya cha dunia manake ni mtu anayeitumikia dunia. Kufanya cha shetani manake ni mtu amemwamini shetani, anamtumikia shetani. Kufanya cha kibinadamu manake ni mtu ameamini wanadamu zaidi, anawatumikia wanadamu. Kwa hiyo kuamini ni pamoja na matendo. Kuamini ni pamoja na matendo, matendo yanayoonyesha kutekeleza, kutimiza au kufanya cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo iko au hapo ndipo kuamini. Ili julikane tunamwamini Bwana Yesu ni kwamba matendo yetu yatafanana na Yesu, yatafanya cha Bwana Yesu, yatafanya cha Mungu. Hatutafanya cha kwetu tu, hatutafanya vya dunia kwa asilimia zote na kuishia huko, tutafanya vya Bwana Yesu. Kila tufanyacho, awe mfanyabiashara, awe mwanasiasa, awe yeyote, atampendeza Bwana Yesu. Kumpendeza Bwana Yesu maanake ni kumtumikia Bwana Yesu, ni kufanya, ni kutekeleza kinachomtukuza yeye. Kwa anasema anamshukuru Mungu kwa sababu Bwana Yesu anasema anamshukuru Bwana Yesu amemtia nguvu, na kwa kumtia nguvu huko kumemsababisha sasa ageuke na anasimama, anatumikia Bwana, anaenda katika njia ya yeye Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu ni kumtumikia Bwana Yesu. Unakumbushwa tena saa hii kwamba wewe unayemwamini Bwana Yesu, onyesha kwamba unamwamini, onyesha kwamba au ijulikane kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Katika Wakorinto anasema na ijulikane sasa ya kwamba sisi ni watumishi wa Bwana. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Bwana na mawakili wa siri za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi, inatoka katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4. Wakorinto wa kwanza 4:1. Wakorinto wa kwanza 4:1. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi, yaani mtu akituona na atujue, mtu akikuona akujue wewe ni wakili, ni balozi, ni mtumishi, ni mwana wa Mungu. Mtu akituona na atuhesabu kuwa tu watumishi, tuko kwenye kazi ya Mungu, tukiishi popote, tukifanya, tukienda popote, kwa maisha yetu yote, mtu akitutazama atuone ndani ya utumishi, ndani ya utumishi. Yaani ukiwa ofisini mtu akuone uko ndani ya utumishi wa Bwana, kwamba unafanya kwa Bwana. Na Biblia inasema lolote tulifanyalo tulifanye kwamba ni kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye biashara, mtu akikutazama aone uko ndani ya utumishi wa Yesu Kristo, unamtumikia Bwana. Ndani ya hilo, hapo ulipo unamtumikia Bwana, unamtumikia yeye. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo maisha yako lazima yaungane, yakae katika utumishi. Yakobo sura ile ya pili, Yakobo 2:14, Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Ana imani ila matendo hana. Haiwezekani mtu awe na imani alafu hana matendo, au tuseme anayo matendo lakini imani hana. Biblia inakataa. Biblia inasema hapana, haiwezekani mtu kusema kwamba unamwamini Bwana Yesu alafu huna matendo yanayoonyesha kumtumikia huyo Bwana Yesu, kufanya cha Bwana Yesu, kutekeleza cha Bwana Yesu. Huna hatua zinazoonyesha unamwendea Bwana au unamfanyia kazi yake, au unamtimizia yale anayohitaji, au kwamba unafanya kile Mungu anachotaka. Kwa sababu wakati mwingine tuombe kwamba Mungu wangu, Bwana Yesu, natamani kujua unataka nini kwangu Bwana, unataka nini kwangu Bwana. Lazima tujue Mungu anataka nini kwetu, kusudi na mapenzi yake ni nini. Kwa hiyo yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini ana matendo? Yafaa nini? Maana yake haifai kitu, haifai kitu. Lazima ionekane kwamba tunayo imani na matendo tunayo. Hiyo imani ina matendo yake. Paulo alikuwa haamini, na kwa sababu alikuwa haamini, alionyesha matendo ya kutokuamini kweli. Alipiga, alizuia, alifanya mabaya mengi kwa wale waliokuwa wakihubiri au wakimwamini Bwana Yesu. Maana yake alikuwa haamini, na matendo yake yalionyesha kwamba haamini. Sasa baada ya kumwamini Bwana Yesu, sasa matendo yake yakaonyesha kwamba kweli anamwamini Bwana Yesu. Hakutenda tena uovu, hakutenda tena yale mabaya aliyokuwa akiyafanya, aliyaacha yote. Anasema sasa mimi ni wa Kristo, ni mtumwa wa Kristo, ni mtumishi wa Kristo, namtumikia Kristo. Hakuendelea tena na hayo mabaya. Basi tuonyeshe kwamba tunamwamini Bwana Yesu. Onyesha kwa matendo kwamba unamwamini. Onyesha kwa matendo yako kwamba kweli una imani ya Bwana Yesu. Onyesha kwa matendo yako kwamba kweli unamtumikia Bwana Yesu Kristo. Onyesha kwa matendo yako kwamba kweli wewe umesimama upande wa Bwana na wala si upande wa shetani. Matendo yako, hali yako ya kiimani, maisha yako yakathibitishe. Thibitisha kimatendo, thibitisha kimatendo. Matendo ndiyo yatathibitisha kile kilicho ndani kinatimiza au kitatimizwa au kitadhihirishwa kwa matendo. Kilicho ndani yetu kinadhihirishwa kwa matendo, kwamba kile tulicho nacho ndani ya moyo, matendo yataonyesha, kwa sababu Biblia pia inasema kile kinachomtoka mtu ndicho ambacho amekiamini au kipo ndani yake. Kila kimtokacho mtu ndicho kilichomjaza. Kilichomjaza mtu ndani ndicho kitakachotoka, ndicho kinachotoka, kinachoonekana, kitakachoonekana. Kwa hiyo onyesha, dhihirisha, thibitisha, thibitisha kwamba kweli wewe ni wa Yesu, unamtumikia Bwana Yesu. Onyesha matendo yetu yathibitishe, matendo yetu na yaonyeshe wazi wazi ya kwamba tuko upande wa Bwana na Bwana yuko upande wetu. Fanya kazi ya Bwana, uitwe mtumishi wa Bwana. Mtu na tuhesabu hivi. Korinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza, tunatuhesabu tu watumishi wa Bwana. Ukionekana kwenye hii dunia, ijulikane kwamba wewe ni mtumishi wa nani, unamwamini nani, na matendo yako yanamwamini nani. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini ana matendo? Ile imani yaweza kumwokoa? Ile imani iokoe inahitaji matendo yawepo. Tendo la imani, kuna tendo na imani. Onyesha kwa matendo ili pia uokolewe, ili pia upate msaada. Kwa sababu Yesu alikuwa anauliza, unaamini naweza kufanya hili? Unaamini naweza kutenda hili? Unaamini? Kwa hiyo alitaka kuonyesha na kujua hawa wanayo imani. Kwa lazima waonyeshe wamemfuata kweli, wamemwendea, lakini pia wanayo imani kwamba walichokiendea wanakiamini. Onyesha basi kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu. Matendo yetu yaonyeshe. Lazima tuonyeshe na matendo. Kwa maana nyingine kusema matendo ni kufanya, tendo ni kufanya. Onyesha. Kama ni kumtumikia, kama ni kumtolea sadaka, kuutoa mwili wako kumtumikia, na kwamba unaamini hutapungukiwa. Tolee, msaidie mwenye shida. Hata kile kidogo tulicho nacho tunatakiwa tuwasaidie wengine. Tunawasaidia tukiamini tunafanya hivyo kwamba tutapokea zaidi.
Hatutaingia hasara, bali tunakwenda kupokea kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani na matendo. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Maana yake kumwamini Bwana Yesu ni pamoja na kuonyesha kwa matendo kwamba ninaamini, na kwa sababu ninaamini, chukua hiki, ninafanya hiki, natenda hili, ninayo imani kwamba Bwana ananibariki, atakubariki, atanibariki, atatubariki. Onyesha kwa matendo. Utumishi au niseme kumwamini Bwana Yesu ni kumtumikia Bwana Yesu. Huwezi kusema unamwamini Bwana Yesu halafu hakuna matendo yanayoonyesha kwamba huyu mtu kweli anamwamini, anamtendea, anafanya kazi yake. Kuna namna nyingi za kuifanya kazi ya Bwana, kwa akili, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa mali tulizo nazo, kwa fedha tulizo nazo, kwa vitu tulivyo navyo, kwamba viingizwe kwenye utumishi kweli, vionekane vimeshiriki, vimehusika, vimeambatanishwa na utumishi wa Bwana na kazi ya Bwana Yesu. Basi matendo yetu na yaonyeshe, njia zetu tuendazo zionyeshe kwamba Bwana ndiye njia yetu, Bwana ndiye kiongozi wetu, naye ndiye tunayemfuata. Tukienda tuonekane tunamfuata Yesu, hatuifuati dunia. Dunia unajua imepoteza vijana, imepoteza watu wengi, wakiwemo hasa vijana, kwamba wengi wameifuata dunia. Sasa kama tunamwamini Yesu, matendo yetu hatutendi kama dunia inavyotenda. Kwa hiyo ili tujulikane watumishi wa Bwana, lazima tuepukane na matendo ya dunia, matendo ya dunia, mwenendo wa dunia. Biblia inasema katika Warumi kwamba tuangalie, tusifuatishe namna ya dunia. Kuifuatisha namna ya dunia maana yake tunaonyesha kabisa kwamba dhahiri tumeiamini dunia, tumeitii dunia. Kwa hiyo Mkristo, onyesha matendo yako kwamba umetengana na dunia, hauyatendi ya dunia, unayatenda ya ulimwengu wa roho katika Bwana Yesu. Unayafanya yale ya kimbingu, unatimiza wajibu wa kimbingu ambao ndio tuliletewa. Tumewekwa duniani, Bwana ametuweka, ametupa na nafasi tulio nayo, neema tulio nayo, nguvu na kila tulicho nacho, ili tumtumikie yeye, ili tumtukuze yeye, tumtumikie yeye. Kwa hiyo matendo yetu yasitendwe kushikamana na dunia au kufuatana na dunia au kufanana na dunia. Tusifanane na dunia, kwa sababu hatukuletwa tufanane na dunia. Mungu ametuleta tufanane naye. Amesema ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Ametuumba sisi kwa mfano wake na kwa sura yake, ili tuyafanye yanayofanana na sura ya kwake. Tusifanye yenye kufanana na sura ya dunia. Maisha yetu yasiwe na sura ya dunia, yawe na sura ya kimbingu, kwa sababu duniani ametuweka yeye, tumtumikie yeye, tufanane na yeye, tufanye kazi zinazofanana na yeye, tutimize yale yanayofanana na yeye, tuyafanye ambayo yamefanana na uumbaji wa kwake Mungu muumba, Mwokozi wetu. Fanya, ishi maisha ambayo yanaonyesha ukombozi, yanaonyesha wokovu, yanaonyesha utakatifu, yanaonyesha kweli ya Mungu, kwamba hii ni kweli ya Mungu. Popote ulipo, popote unapoishi, huko ulipo, popote, popote pale unapofanya kazi, popote pale ambapo unahusika au umekaa, basi onyesha, dhihirisha, idhihirike, ionekane kimatendo kwamba unamtumikia Bwana Yesu, unamtumikia Bwana. Usiwe na utumishi wa dunia, usiwe na utumishi wa ulimwengu, uwe na utumishi ambao ni wa kimbingu, utumishi wa kimbingu, utumishi wa mbinguni, kwa sababu sisi si wa duniani. Yesu anasema sisi si wa duniani. Katika Yohana sura ya 17 Yesu anasema sisi si wa ulimwengu huu, sisi si wa ulimwengu huu.
Nafikiri hata sura ya 15 na mahali anataja kwamba sisi sio ulimwengu huu, na tungekuwa ulimwengu huu, ulimwengu ungetupenda, lakini ulimwengu unatuchukia, unakuchukia, dunia itakuchukia kwa sababu wewe huitumikii dunia. Ukikataa kuitumikia dunia, dunia inakuchukia. Ukitaka dunia ikupende, itumikie dunia. Yaani shikamana na mambo yaliyo kwenye dunia. Tunaposema dunia, maana yake dunia ina mungu aitwaye Ibilisi Shetani aliyetupwa, na anataka watu wawe wafuasi wake, wawe mabalozi wake, wawe watendakazi kazi za Shetani. Usipoitenda kazi yake, anakasirika, anachukia. Kwa hiyo akasirike sana, achukie sana, endelea kumtumikia Bwana Yesu, umkasirishe Shetani zaidi, ashindwe zaidi, akose nafasi kwako. Tumikie Yesu, usikubali kushikamana na dunia wala kutawaliwa na dunia. Akili yako, fikra zako, maisha yako. Usikubali dunia ikakuzonga, ikakumeza. Usikubali ukaongozwa na dunia, ukaongozwa na mambo ya mwili. Ongozwa na Roho, ongozwa na Roho. Utumishi wetu ni kumtumikia Bwana, Bwana wa utukufu. Ongozwa na Roho wa Bwana. Onyesha kwa matendo kwamba matendo yako kweli unamwamini Bwana Yesu na wala si vinginevyo. Neno la Mungu tena katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza 5:7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Nimesema kichwa cha ujumbe huu, somo hili ni kwamba kumwamini Bwana Yesu ni kumtumikia Bwana Yesu. Kumwamini Yesu ni kumtumikia Yesu. Na huyu Yesu, kwa nini tunamtumikia? Tunamtumikia kwa sababu yeye pia anajishughulisha na mambo yetu. Kama anajishughulisha na mambo yetu, sisi tujishughulishe na mambo ya kwake. Tuhusike na kazi ya Bwana, tuhusike na utumishi wa kumtumikia Bwana Yesu, kwa sababu anahangaikia mambo ya maisha yetu. Sasa kama anatuhangaikia sisi, anatusumbukia sisi, basi sisi tunatakiwa kufanya nini? Ni kusimama tu? Ni kutulia tu? Au ni kushikamana na dunia? Au ni kushikamana na kukimbizana na vitu vya ulimwengu? Hapana, haiwezekani kwamba yeye atutumikie alafu sisi tupeleke huo utumishi kwingine au hizo baraka kwingine. Lazima turudishe, si niseme fadhila, au tuonyeshe upendo wetu kwa Mungu wetu, kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Onyesha kwamba anakuhangaikia, na wewe jiweke tayari kuonyesha kwamba ninamtumikia Bwana, kwa kuwa yeye anajishughulisha na mambo yangu, na sisi tujishughulishe na mambo ya kwake, ya Mungu, ili afurahi, apendezwe, aendelee kutuwekea ulinzi, aendelee kutubariki, aendelee kutufanikisha. Basi tuwekeze kwa Bwana. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu, anatuhangaikia maisha yetu. Kwa kuwa anatuhangaikia, na sisi tujitahidi kufanya kilicho cha Bwana, tusihangaike kufanya vilivyo vya dunia, kwa sababu mahitaji, utajiri na yote tunayohitaji, Bwana aweza kutubarikia, aweza kutushibisha, kwa kuwa yeye amesema kwamba neno lake limetuambia yeye hushughulisha sana kwa mambo yetu. Basi tumtwike yeye fadhaa zetu zote, mahangaiko, masumbufu, mahitaji tuliyo nayo, mambo yote tuliyo nayo, tumpe yeye au tumtwike yeye, tumpe yeye, tumpelekee yeye, kwa sababu yeye atahusika na maisha yetu. Anahusika kwa asilimia zote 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 na maisha yako. Kama anahusika na kama anahangaikia maisha yako, huna sababu ya kuihangaikia dunia au kuhangaikia vitu vingine. Muhangaikie Bwana, hangaika kwa Bwana, shughulika kwa Bwana, kwa kuwa Bwana anashughulika na maisha yako. Tuendelee kumpendeza, tuwe karibu, ambatana na Bwana, ambatanisha mali zako na vitu vyako pamoja na utumishi wa Bwana Yesu, viambatane na Mungu aliye mtakatifu. Mungu alibariki neno hilo, liendelee kufanyika kwako baraka, liendelee kufanyika kwako uzima. Lipokee. Wewe unamwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, basi Wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu. Lazima uonyeshe kwamba unamtumikia. Kama unamwamini, basi onyesha kwamba sasa unamtumikia, ijulikane unamwamini. Usipomtumikia umeonyesha kwamba humwamini. Japo ukisema unamwamini alafu mtumikii, unathibitisha kwamba wewe si mtumishi wa Bwana, sio mtumishi wake, kwa sababu humtumikii. Kumwamini ni kumtumikia. Mungu akubariki sasa na hata milele. Amen. Karibu tuombe. Baba yangu na Mungu Mwokozi, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, nakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji. Naomba nguvu yako ya kimbingu iendelee kuponya nafsi, mwili na roho. Vifungo na matatizo yaliyopo ninayakemea kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Kukuamini ni kukutumikia, matendo na imani. Ninaomba sasa Roho wako Mtakatifu akamjaze kijana huyu, baba huyu, mama huyu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikamwezeshe kila mmoja ili asimame sawasawa kwenye utumishi, kwa kuwa kukuamini Bwana Yesu maana yake ni kwamba tukutumikie, tuonyeshe kwa matendo kwamba tunakuamini na tunatumika au tunaifanya kazi yako. Bariki mpendwa huyu, jaze neema yako, asimame imara katika kukutumikia, asimame imara katika utumishi, asiende katika njia ya ulimwengu au katika utumwa wa ulimwengu. Naomba nguvu ya Roho wako itujaze watumishi, kanisa, vijana, wazee, wanawake na wanaume na watoto, ili tufahamu kukuamini wewe ni kukutumikia. Kukuamini Bwana Yesu maana yake ni kukutumikia. Matendo yetu yaonyeshe tunakutumikia, maisha yetu yaonyeshe tunakutumikia, tunakuamini na tunafuata njia yako. Bariki kila mmoja na kumjaza neema, na zikemea na kuzivunja roho za magonjwa, roho za umaskini na ufukara, roho za kushindwa, roho za mahangaiko na huzuni na maombolezo, na zikemea kwa jina la Yesu, ziondoke, ziachie mtu huyu anayenisikia sasa, na hata mali pengine pote pa maisha yetu, kwenye familia zetu. Na ivunja nguvu na mipango ile ya giza na iharibu kwa jina la Yesu. Ninaomba uweza wako wa kimbingu, e Bwana, ukawajaze watu wako, ukawamiliki watu wako, ukawatetee. Lile la kuzimu na mauti nalikemea kwa jina la Yesu Kristo. Liachie fikra na fahamu, na masikio watu wako yapate kusikia kwa ndani, pate kusikia neno lako na utii na utumishi ule. Nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie tuweze kukufuata, waweze kukufuata. Baba, asante. Naomba neema yako na uweza wako wajaze watu wako, wawezeshe watu wako, tusaidie watoto wako sasa, milele na hata milele, katika jina lako Yesu Kristo. Roho wa neema, endelea tena kumimina ndani ya watu wa Mungu, ndani ya watoto wa Mungu, ili kujaa na kufahamu na kuwezeshwa kwa uweza utokao juu juu ya utumishi, kwamba maisha yetu yanapaswa kuwa katika kukutumikia na vitu vyote tulivyo navyo viwe katika kukutumikia. Asante Mwokozi Mungu mwenye rehema na neema, katika jina la Yesu. Mkono wako tushike utusaidie, mkono wako tushike utusaidie, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa pendo lako Mungu mwenye pendo kuu lililo la milele, kwa damu ya milele, kwa jina la Yesu. Na vianguke na kushindwa vile vya kuzimu na mauti viharibike sasa. Maisha yako yajazwe nguvu. Mtumikie Bwana sasa, mfuate siku zote za maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu akubariki, akubariki, akubariki. Abariki uzao wako, bariki watoto wako, bariki familia yako, akupe neema tele, usimame imara katika kumtumikia siku zote, sasa na milele. Karibu, kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel ambayo ukiandika Elimlinzi Mbise unaipata. Elekeza na wengine. Kumbuka kusubscribe, kufanya hivyo ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Nikupe pia namba ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya sadaka ambayo itapeleka injili kule na kule, huko na huko, vijijini na hata mijini. Karibu, namba ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, nairudia tena 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana Mungu akubariki. Nenda katika ushindi, ukawe na wiki nzuri tena, ukamalize vizuri na ukaanze Jumatatu vizuri katika nguvu za Bwana. Baba, tujalie haya watoto wako sasa na hata milele. Amen.